Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, heri ya mwaka mpya 2021, na tayari mwaka umeanza kukimbia kama vijana wanavyosema Januari, na mambo yamekuwa kidogo jua kali sana. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belegi, na hii ni TheTalents. Kama unavyojua Tanzania tumebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana, lakini leo tunaye msanii mpya kabisa kwenye kiwanda cha Bongo Flava na amekuja na vitu vyake vipya. Tutazungumzia kidogo kwa uchache kuhusiana na uji wake mpya, lakini atatupa yani yeye ojini yake, yani ule uwezo wake wa ndani kabisa kupitia TheTalents. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwa Kwema kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa?
Naitwa Rammy Awesome.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna project mpya umekuja nayo sasa hivi, labda utuelezee na ilikuwaje, na tunasikia umempata Country Boy.
My new project inaitwa Fine Girl. Imekuwa released siku mbili zilizopita nyuma hapo. Unaona? Country Boy uongozi ndio umempata Country Boy, sio kwa nguvu zangu. Na kuna behind kuna my brother ambaye ni Django, Django Music ambao ndo wamenisaidia kumpata Country Boy. Ya, kwa mimi ni artist, siwezi nikasema nipate Country Boy moja kwa moja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni support ambayo nimeipata ndio tukampata Country Boy.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni nyimbo ya kwanza ambayo ndo imenifanya nije mjini. Ya, ila nishatoaga nyimbo kipindi cha za kitaa hizo tunawezeka YouTube, lakini hazifiki sehemu yoyote hivyo kwa sababu support kwa hatuna.
Kitaa zile.
Support kama mimi sina.
Okay. Msanii gani kwako anakuinspire sana kwenye muziki?
Bahati mbaya mimi msanii ambaye anani-inspire na ameni-inspire tangia mwanzo amefariki ni Papa Wemba. Ndio alikuwa anani-inspire sana, nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Okay. Kupitia TheTalents nataka tuangalie uwezo wa kijana wetu mpya kwenye muziki wa Bongo Flava ambaye ana project yake mpya ambayo imetoka akiwa na Country Wizzy kutoka Konde Gang. Tutaka tupate hizo vocal zako kwa uwezo wa hali ya juu sana, ukitubariki tusikie. Nakushikia mic kabisa.
Yeah.
Au mic ushike ndo utakuwa nani?
Au vyovyote tu ni sawa ningeshika.
Shika basi.
Machozi yangu yote inamalizika, vie nitalala na nani? We unaenda, vie mpaka ni mawazo, vie mpaka ni kuwazawaza, we unaenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada. Rail on, rail on, rail on, seem that way.
Baddest, mzee umenyosha sana, umetisha sana. Okay, so plani zikoje na management yako kwa ujumla kuhusiana na ujio wako mpya na njaa uliokuwa nayo?
Sababu mjini ni joto kali, si unajua. Kwa hiyo plan ni kubwa. Ujio wangu tumekuja ndo kama hivyo tumeanza na Country Boy, lakini store kuna vitu vingi ambavyo watu watarajie. Sio kwamba nitakuja kama wanavyohisi kila msanii sasa hivi anavyokuja, kwa sababu wasanii sasa hivi wana sound moja wengi sana. Umeona? Nakuja na sound yangu ya tofauti sana. Unaona? Kwa hiyo ni ujio tu wa kwanza. Kwa hiyo ila store tuna vitu vikali sana. Kwa hiyo wasikilizaji, mashabiki wanipe sikio lao. Wanipe na muda wao pia. Yeah.
Okay. Kama mtazamaji wa Bongo5 TV ndio unaungana nasi, TheTalents ndio hiyo, lakini kikubwa zaidi hata wewe unaweza kufika hapa Bongo5 na kuonyesha uwezo wako mkubwa wa kuimba, lakini pia kutambulisha baadhi ya project zako ulizokuwa nazo kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, pamoja na YouTube. Kupitia video zetu unaweza kucomment pale, tuna mawasiliano yetu, unaweza ukafika ofisini na kuweza kupata na uonyeshe uwezo wako. Tumezungumzia jinsi ulivyojipanga kwa ujio wako mpya.
Yeah.
Na kumekuwa kuna ugumu sana kwa wasanii wapya kuchipukia, na si kwamba hawana vipaji, unakuta vipaji wanavyo, lakini ugumu unadhani uko wapi?
Yeah, kwanza wasanii wengi ambao wanachipukia nahisi ugumu ni kujitambua, unajua, kwa sababu sasa hivi muziki ni biashara, umeona. Sasa kunapokuwa mtu anaona fursa, kama kweli mtu ana kipaji lazima ainvest.
Sasa utakuta mtu ana kipaji lakini hajitambui bado. Umeona, pia inaletea ugumu sana kwa watu ambao wana uwezo wao kuinvest katika mtu. Kwa kama mtu kweli ana kipaji, yani kitu ambacho inahitajika akifanya, jitambue kwanza. Anaenda wapi? Unajua unaweza ukawa na kipaji afu ukahisi kama vile hakitokusaidia. Kujiamini hizi, unajua. Kwa wajiamini, wajitambue wasanii ambao wanakuja sasa hivi. Kama unaamua kweli kufanya music, fanya music. Kuna mtu tu somewhere atakuona, ataka kama una uwezo, kuna mtu somewhere atakuona, au utafanya nyimbo, kuna watu wataisikiliza, utakuta tu uko somewhere. Kuja wajiamini wasanii na wajitambue.
Sasa unawaambia nini sasa mashabiki wa muziki wako kwa ujumla, lakini pia ngoma zako sasa hivi zinapatikana wapi? Wakupate wapi, wazipate wapi?
Ngoma Audiomack ipo, Spotify ipo, YouTube pia, kwa sababu YouTube ndio sana watu wanazoea sana. YouTube ipo pale, ukisearch tu Rammy featuring Country Boy utaikuta pale. Pia usisahau kusubscribe kwa sababu ndio hela zenyewe, unajua. Hivyo sehemu zingine tumeweka kwenye blog DJ Mwanga, DJ Mwanga ipo, yani ipo kila sehemu.
Okay, sasa tunataka utupe pia ladha ya hii ngoma ambayo umemshirikisha Country Boy, tupate ladha, lakini kama una chochote kwa mashabiki wako kuwaambia sasa kuhusiana na ujio wako mpya na nini na nini kila kitu.
Bana, mashabiki zangu naweza nikasema wapya na ambao waliokuwepo zamani. Hichi ni kibao changu kipya ambacho kinaitwa Fine Girl featuring Country Boy, nda tumerelease juzi tu, sasa hivi haina hata wiki. Kwa nilikuwa naomba sana support yenu kwenye upande wa kuisikiliza, wa kushare, hivyo. Nyimbo inaitwa She was a good girl, now she turns bad, yeah. Mpaka nilimpaga all of me. Yeah. Ameuchoma moyo mkuki, amenimada, eh. Oh yeah. Please bad girl, don't follow me. Fine girl, fine girl, fine girl, yeah. Fine girl, fine girl, fine girl, no. Silona sina gali designer, ukaondoka kiaina, ukafataga vidogo maina. Oh yeah, maina. Love me, check it, shake it, shake it. So baby love me, yeah. So baby love me. Oh baby love me, yeah. Nipe kimoko, ah, nishushie. Hivyo. Ngoma ndio hapo. Inaitwa Fine Girl. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana watu support yao, sababu bado chipkizi na ndo nimeanza. Afu muziki sasa hivi na mambo mengi, naweza nikawa vitu vingine sivijui kabisa. Kwa hiyo yani ningepata ufumbuzi wa mambo mengi, ningepata support ya watu wote, ingekuwa vizuri sana. Kwa hiyo naomba support yao.